Wandani wa naibu wa rais William Ruto wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kumtema kinara upinzani Raila Odinga kwa kile wanachodai kwamba Raila Odinga anamhadaa Rais Uhuru Kenyatta. Kwa mujibu wao, Raila hana haja ya maridhiano ya kitaifa kama anavyodai, bali nia yake ni kutumia BBI kujihuisha kisiasa na kutafuta uungwaji mkono wa kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022.
Wanasiasa wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto katika mikutano yao maeneo tofauti ya nchi walitoa taarifa sawa huku wakimpigia debe Ruto katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022. Aidha, walimsuta kinara wa upinzani Raila Odinga wakidai uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta unatumika kuendeleza ajenda yake ya kuwania urais.
Ule mtu wa kitendawili ametangaza ya kwamba anataka kushindana na mimi kule 2022. Mimi nataka niseme hivi, haya mambo nimeyasikia. Kama alikuwa anasema inifikie, mimi nataka nimweleze nimesikia.
We want him to make a commitment to the people of Kenya publicly ya kwamba akishindwa vile ameshindwa mara ile iliyopita, atakubali ameshindwa na aende retire na wachane na sisi.
Hawa watoto wa matajiri ambao wanataka kupanga uongozi peke yao, watoe kwa moja, warudishe kwa ingine, warudishe kwa ingine, wakati wao umekwisha.
Raila ametangaza chama chake cha ODM kinajipanga kwa uchaguzi ujao, huku akiwataka Wakenya kujitayarisha pia kwa kura ya maamuzi. Wandani wa Ruto wanasema Raila anatumia BBI kumhadaa Rais Kenyatta, kwani nia yake tangu mwanzo imekuwa kutafuta uungwaji mkono katika kinyang'anyiro cha urais.
He wants to use it as a platform to stage a front again in his contest for the presidency in 2022.
Constitutional change, to me, it is being driven by people with selfish motive who only see it as a vehicle to power.
Wabunge wanaoegemea upande wa kieleweke wakiongozwa na Maina Kamanda, hata hivyo, wamesisitiza umuhimu wa Raila katika maridhiano ya kitaifa, huku wakisema umewasili wakati wa kumtembeza eneo la Mlima Kenya ili anadi sera zake.
Mungu ni mwema, akalete mambo ya handshake, Raila na Uhuru wakashikana, nchi yetu ikatulia. Na ndio mimi nawaambianga viongozi wengi wa hapa Central, ukimuona Raila usije ukamtusi.
We all understand that Raila controls roughly half this country, and anyone who imagines that you can actually lead this country without his input or his supporters' input, I think we will be denying a fact.
Kennedy Mureithi, NTV.